Majukumu ya Jeshi la Polisi ni kushirikiana na jamii katika kubaini na kuzuia uhalifu. Na katika kubaini huko na kuzuia uhalifu, moja ya njia ambazo tunatoa ni ya kutoa tahadhari na elimu. Sasa leo Jeshi la Polisi lingependa kutoa tahadhari kwa Watanzania au kwa wananchi wote wa Tanzania kujihadhari au kuwa makini na marafiki wa kwenye mitandao. Kwa nini tunasema hivi? Tunasema hivyo kwa sababu kuna baadhi ya Watanzania wenzetu wametafuta marafiki kwenye mitandao ya kijamii ikiwepo na Facebook, na baadaye wakajikuta wameibiwa fedha zao. Na inakuwaje? Wanaotafuta marafiki wanaona picha ziko kwenye mitandao kwamba mimi natafuta rafiki, wanaanza kuwasiliana kwa muda mrefu. Baadaye huyo mtu anaweza kumdanganya kwamba mimi na biashara nafanya, unafanya shughuli fulani, namiliki vitu fulani, na anampigia picha ya vitu mbalimbali anamtumia. Baadaye anamwambia kwamba kutokana na urafiki wetu tumekuwa nao muda mrefu, basi mimi nimekuamini na nimekupenda, nataka tujenge urafiki kama ndugu, kama mtu ambaye nimemwamini kutoka Tanzania, hivyo nina zawadi ambazo nitakutumia. Na anampigia picha, anaweza kumtumia picha za laptop, simu hizi za bei kubwa, mwambia nitakutumia simu, iPhone, laptop. Kwa hiyo nitakutumia wakati wowote, nipe adresi yako na namna itakavyokufikia. Kweli baadhi ambao wamepata haya maneno wakaingia kwenye mtego, kweli wametuma adresi na kila kitu, na wakaambiwa tayari nimeshatuma mzigo au hizo zawadi zako, na anaweza akamtumia karatasi ambayo ni ya kufoji ionyesha kwamba tayari mzigo umetumwa. Lakini baada ya muda atampigia simu, anamwambia watu wamekosea, badala ya kuleta mzigo Tanzania au hiyo zawadi Tanzania, wamepeleka nchi jirani. Kwa hiyo nafanya jitihada ili tuweze kutoa uje Tanzania. Lakini baadaye atampigia tena simu na kumwambia kwamba kule kuna gharama ambazo za kuhifadhi pale, lakini kuna gharama za kuitoa katika nchi jirani kuleta Tanzania. Hivyo unatakiwa basi, kwa sababu vitu vyenyewe vya thamani na mimi nishatumia fedha nyingine ya kusafirisha kutoka huku kuja huko, basi wewe utoe fedha kiasi fulani ili uweze kusafirisha hiyo mizigo kutoka nchi ya jirani kuja Tanzania. Na kwa sababu baadhi ya hawa ambao wameibiwa wanaona mimi napata laptop mbili, napata iPhone, simu za aina ya iPhone tatu au mbili, anaona anapata faida kubwa. Kwa hiyo akitajiwa hata 200,000 anasema haina tatizo, nitakutumia. Na akishatuma hiyo fedha ndio mwisho, hataona tena hiyo picha ya huyo mtu na wala mawasiliano kwenye mtandao hayatakuwepo tena. Baadaye anakuta kwamba ameshaibiwa. Kwa hiyo sisi kama Jeshi la Polisi tunatoa tahadhari kwa Watanzania, tujihadhari na marafiki wa mtandaoni ambao baadhi yao lengo lao ni kuwaibia. Lakini lengo lao pia, kuna watu ambao tumeshasikia kwenye nchi nyingine wanarubuniwa, wanalaghaiwa, wanasafirishwa, wanaenda kufanywa kama watumwa, aidha watumwa wa kufanya ukahaba na kadhalika. Kwa hiyo sisi tunatoa tahadhari kwa sababu mtu kama huyo humfahamu, hujui ni nchi gani alikuwa. Ukija polisi tuanze kumtafuta itachukua muda sana, kwa sababu hatujui, wewe mwenyewe hujui ni nchi gani, namba yenyewe ameshaifuta, na lengo lake ni kuwaibia watu. Na mtu kama huyo unaweza kukuta ametegea watu kama zaidi ya watatu au watano, na akipata hizo fedha ameshapata fedha yake ya kutosha na anaendelea na shughuli zake. Kwa hiyo sisi kama Jeshi la Polisi tumeona tutoe tahadhari hiyo pia, kwa sababu sisi tunaamini tahadhari pamoja na elimu kama ninavyozungumza sasa hivi itatusaidia Watanzania kuepusha na ulaghai wa aina hiyo. Lakini kikubwa ambacho tunaendelea kusisitiza, Tusitangulize tamaa mbele. Tanguliza kwanza kujiuliza maswali mengi. Jiulize, ni kwa nini huyu mtu mimi anitumie hivyo vitu? Ameniona mimi nani? Kwa nini anipe zawadi? Hana ndugu ambao wakuwapa huko kwao? Kumbuke watu wa aina hiyo nao wana shida na wanatumia teknolojia ili wao kujipatia kipato kwa njia haramu, na njia haramu yenyewe ni kukuibia wewe.